Haya, shukran. Mada ya leo tunazungumzia dini, lakini mpaka saa hii Wakristo hakuna mahali popote wametoa Ukristo ni dini ya nani?
Ya Mungu.
Sijasikia, hakuna mahali popote imesomwa. Mwalimu aliyetangulia ametoa aya nyingi kabisa, lakini huyu aliyekuja hapa, ile kitu ambayo nimesikia kidogo, amefanya research ni tafsiri ya dini kwa Kiswahili. Hapo kidogo amejaribu, amesema hivi, dini ni lugha ya Kiarabu. Hapa vumbi imejaa nini? Kuna shida gani? Subhanallah.
Watoto. Wewe kijana, kaa chini.
Anachukua vumbi na anazuia namna hii. Inakuwa ni mtihani chairman, inakuwaje hapa? Ama tutii maji ya chini chini mwage maji hapa. Tulieni kidogo hapo watoto. Wewe kaa chini. Kaa chini. Taifa Taifada. Manfred Kuba. Namna hiyo tutulie.
Tajua tu.
Mada iliyokuwa hapa ni kuhusu dini. Ipi dini sahihi mwanadamu kuifuata? Ipi dini ya manabii? Na kuna kitu kinaendelea. Leo ni tarehe ngapi Waislamu? Tarehe 25, si ni kweli?
Ndio.
Mwezi wa 12. Wamekuja hapa mapasta, sijasikia mtu akizungumzia Christmas. Na tukifunga vyombo hapa nimeona Wakristo wakirukaruka hapa wakisherehekea Christmas. Mbona pasta anasema hiyo Christmas inaruhusiwa? Si ni ibada hiyo? Tunajua ni ibada dunia nzima. Mbona pasta kama ni kweli hajaizungumzia akasema ni halali ama ni haramu? Amenyamazia namna hiyo. Hiyo ni ibada. Kwa mfano siku ya Idi, Idi iko ndani ya Uislamu. Dunia nzima Waislamu husherehekea Idi, mpaka kwa TV, kwa televisheni inaandikwa because ni kitu kiko ndani ya dini na ni ibada. Tena ni ibada kabisa. Lakini leo Wakristo wameepa kwa sababu najua Christmas hakuna. Na ninawapatia zawadi leo, subirini kidogo hapo. Leo naomba zawadi leo, subirini. Ipi dini ya kweli? Quran sura ya 6 aya 126, naanzia pale. Twende.
6:126 Alkarimi nasema kwa jina la Mwenyezi Mungu
Maneno ya mwisho aliyosema hapa. Naomba mwalimu wangu njoo huku. Kaa kule.
Haya, karibu.
Exchange upate maji kidogo hapa.
Karibu, karibu, karibu.
Maneno ya mwisho aliyosema hapa, alisema Nabii Ibrahimu alikuwa ni Mkristo. Wewe pasa, sikiza vizuri. Ibrahimu hawezi kuwa Mkristo hata kwa bahati mbaya. Allah asema ndani ya Qur'ani, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Nabii Ibrahimu hawezi kuwa kafiri kama wewe. Twende.
Inasema
Lakini rafiki yangu amwite kafiri. Twende.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Sasa huyu Ibrahimu mchukua ukamtupa ndani ya Ukristo. Kweli alikuwa ni Mkristo. Sura ya 3 aya yake ni ya 67. Twende.
Sura ya 3:67.
Tembea haraka haraka, naingia kwenye 9.
Ibrahimu Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Ndio. Tunaambiwa Nabii Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo. Maelezo 68 hapo hapo.
Inasema kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Sikizeni Wakristo, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad
inawafikiana barabara na dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad na hiyo dini ya Nabii Musa
na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Isa ilikuwa vivi hivi
na Nabii Isa ilikuwa hivi hivi
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manasara.
Kwa hivyo dini ya Muhammad, dini ya Ibrahimu na dini ya Yesu ilikuwa ni hii ya Uislamu kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Wakristo. Mlijaribu namna gani baada ya kuwa walikuja na hiyo dini yake? Nyinyi Wakristo mmekuja juzi tu. Ametoa aya ndani ya Qur'an, lakini aisoma vibaya. Amesoma kwanza sura ya 2 aya yake ni ya 62. Twende.
2:62 inasema katika walioamini mitume ya zamani huko,
Hii aya Waislamu ameisoma nusu, alafu akaachia pale. Angemaliza angerudia tena. Hebu anza na umalize.
katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao,
Asante. Ehe. Ndio. Hapo hakufika, ameachia hapo Wasabai na Wakristo, akaachia pale. Anasema unaona hapa Waislamu hawako. Sasa aya haijaisha, maliza. Ehe.
yeyote miongoni mwao
Yeyote miongoni mwao hao Mayahudi na Wasabai na Wakristo,
atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa
kwanza wamwamini Mungu. Atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa
kama anavyosema Nabii Muhammad
kama anavyosema Nabii Muhammad
na akaamini siku ya mwisho
na akaamini siku ya mwisho, kisha akafanya matendo mazuri,
na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao
Basi mtapata thawabu zenu kwa Mola wenu. Muhammad anasema nini? Ndio nyinyi muamini. Qur'an sura ya 3 aya 102. Twende.
3:102 Qur'ani.
Tembea haraka haraka. Tunaambiwa atakayemwamini Mwenyezi Mungu kama anavyosema Nabii Muhammad. Muhammad anasemaje? Ndio Wakristo waamini. Twende.
Enyi mlioamini,
Baada ya kuamini Mungu anawaambia enyi mlioamini,
mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
kwanza mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala tamutuna
wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
takbir. Kwa hivyo baada ya Muhammad amekuja naambia watu kweli Waislamu, je, nyinyi mshakuwa Waislamu kweli? Usirukie Qur'an. Akasema Muhammad ndio mtu wa kwanza kusilimu. Kwa hivyo hakuna mwingine. Hii neno wa kwanza amekuchanganya. Sikiza Qur'an 26:51. Wewe.
26:51 Qur'ani.
Sio Muhammad wa kwanza naambiwa kuwa wa kwanza wenye kusilimu. La, kwa mfano tunaambiwa Omar Bashir ameingia muhadhara wa kwanza.
Huyu mwenyewe amenifuata ndio ameniambia nichukue nichukue.
Ina maana kulikuwa hakuna watu wengine hapo Ruma, walikuwa wamejaa, lakini Omar katika upande wa walimu ndio wa kwanza kuingia hapa. Twende wewe.
Na kama tungetaka tungewapelekea katika
Na kama tungelitaka na 26:51.
kila mji mponyaji wao. 51. Aha. 26:51 inasema
Now
haya athari ya nyang'anyi hiyo. 21 inasema 51 inasema bila shaka sisi tunatumaini ya kwamba Mola wetu atatusamehe makosa yetu, maana sisi tumekuwa wa kwanza
najua, twende. Aha. Bila shaka. Aha. Ndio. Teremka. Maana sisi tumekuwa wa kwanza.
wa wenye kusilimu hapa.
Sasa hapo Muhammad hayuko, Yesu hayuko. Wakati Nabii Musa hao wamekuwa wa kwanza. Ina maana kulikuwa hakuna wengine. Takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir. Usitumie Qur'an makosa wewe. Angalia wanacheka saa hii. Mlikuwa mjui hiyo. Takbir. Tuzungumzia Uislamu na Ukristo. Ipi dini sahihi ya Mungu? Wakristo mpaka sasa hivi hawajatoa, lakini mimi nitatoa nini maana kwanza Ukristo? Kwanza upigie Mathayo 1:26. Twende. Mathayo 1:16.
Inasema Yakobo akamzaa Yusufu
Haraka haraka.
Primato iko wapi?
mumewe Mariamu,
Yakobo akamzaa Yusufu mumeo Mariamu,
Primato iko wapi? Primato.
aliyemzaa Yesu
Mariamu aliyemzaa Yesu.
Njoo uchukuliwe sasa.
aitwaye Kristo.
Kumbe Yesu aitwaye nani?
Kristo
Siko na Mohamed.
Wakachukua jina ya mtu wakatengeneza nini?
Imagine ya.
dini
Sasa siku yake leo.
Lakini kumbe jina ya mtu haiwezi kuwa nini?
haiwezi kuwa dini.
Tafuteni dini nyinyi.
Primato.
Majina ya watu wachaneni naye. Kwa nini tunasema namna hiyo?
Kuna implemento mko naye?
Kwa sababu Yesu kabla aondoke alisema hivi, kitabu cha Mathayo 24:3.
Kitabu cha Mathayo 24:3
Sana sana iko kwa gari.
Alafu nielezee Ukristo umeanzia wapi na nani kaanzisha. Wacheni kupakawa. Twende.
inasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Now Bwana Yesu. Ehe. Asante. Ndio. Twende.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Yesu akajibu akawaambia, kwa nini? Kwa sababu watu wengi duniani watakuja kwa jina langu.
wakisema, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi.
Hao watu wengi wakisema mimi ni Kristo, nao kumbe ukisikia mtu akisema Yesu ni Kristo anafanyaje?
Anadanganya.
Wewe ni muongo. Kwa nini unakuwa wewe Mkristo muongo? 15:18 wa Korintho wa kwanza.
Na hapo nao wao waliolala katika Kristo.
Ngoja, Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Soma 15:18, mimi sikuachi, shauri yako.
Inasema na hapo wao nao moja moja kidogo, dakika moja moja.
Now, na hapo wao nao moja inatosha kumtoa kanisani kumpeleka msikitini. Twende.
Inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea,
Now wamefanyaje? Wamepotea. Takbir. Kama hajapotea kuja hapa atoe andiko moja, waliolala kwa Kristo wameongoka, tumkubali. Andiko nasema waliolala kati ya Kristo wamefanyaje?
wamepotea
Na mtu alipotea anaenda wapi Waislamu?
finari jahannam.
Lakini sisi Waislamu tumeahidiwa janna. 43:68 Qur'ani. Twende.
Inasema bismillahir rahmanir rahim, enyi waja wangu mlio wazuri,
Tembea. Sikia tena lugha Mungu anatumia, enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Hajakamatisha huyu
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtapata huzuni.
kuhusu nini Primato.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Some pesa haitumii.
Asante
na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, yani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahia.
kamili. Ndio, ingieni wapi? Ehe, nyinyi na wake zenu Humo. Takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu wako jana, Wakristo wanaenda wapi? 24:24 Mathayo.
24:24 kitabu ni cha Mathayo inasema 24:24, kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Namaliza. Now, kwa maana takbir. Rudia tena wasikie.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
13:19 Qur'an namaliza. Takbir. Naingia kwenye 9. Wasemaje wewe?
13:19, 13:19
Na haraka haraka, yaani kwenye 9 muhimu.
inasema, je, anayejua ya kwamba
Ndio. 3:19 Qur'ani.
3:19 inasema
Allah asema inna dina inda Allahi. Soma haraka wewe.
Alislam, bila shaka dini ya haki ya mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka. Takbir. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Natoa zawadi. Dakika moja nitawapatia hiyo yangu ya maswali. Zawadi yangu ni hii. Natoa zawadi.
Bado haijakuja rebuttal.
Najua hajakuja. Nataka akija hapo hiyo zawadi achukue. Chairman, hii simu yangu chukua. Sawa eh? Kifunguo ya gari iko wapi leta? Kifunguo ya gari leta.
Yaani gari pia?
Gari iko hapo ya blue KCK. KCH. Hii hapa. Sisi Waislamu husherehekea sikukuu dunia nzima yaitwa Idi. Akitaka nitamtolea. Wapi katika Biblia unaambiwa usherehekee Christmas tarehe 25 Disemba? Takbir!
Allahu Akbar.
Akipata kwa Biblia from Genesis to Revelation, because hii imefanya ni dini, lazima jue ni dini yao, na wamesherehekea, wamepita hapo wakiimba, si wewe tumeona. Tunataka wapi imeandikwa kwa Biblia Genesis to Revelation, tarehe 25 mwezi wa 12 ndio Yesu amezaliwa. Tufunge muhadhara, hiyo gari wachukue na simu yangu wachukue. Takbir!
Allahu Akbar.
Wewe ushamaliza.
Wewe unafikiri hiyo swali inajibiwa hapa?